Sadakta mtazamaji, imekuwa wiki ya makuu na mazito yake, moja ikiwa ni marekebisho ya mswada wa uchaguzi na mipaka IEBC mwaka 2024, mswada ambao ulitiwa saini na Rais William Ruto akaridhia ripoti ya maridhiano ya taifa NADCO, ikiwemo kamati maalum ya kuwatafuta makamishna. Pili ni fununu za salamu za heri kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga baada ya ripoti hiyo ya NADCO kuridhia, lakini msukumo wa Gen Z ukamtia hofu baba, akalegeza mkono huo wa heri. La tatu, mtazamaji, ni maandamano ya madaktari wa MOH. Naarifiwa kwamba walilala nje ya afisi za Wizara ya Afya yake iliyokuwa ya Susan Nakhumicha, wakisema kwamba siku 60 zimeisha, maridhiano hayajaafikiwa. Lakini la nne na kuu zaidi ni hili la leo, ambapo mtazamaji, mawaziri wote wametimuliwa na Rais William Ruto. Shinikizo limetoka wapi haswa? Kaa kitako, manake mduara unaanza sasa. Kuchambua nyuzi 360 za matukio haya ni wahariri mahiri Fatma Bariki Kunradhi, ambaye ni mhariri dijitali wa Taifa Leo, Steve Musamali mhariri wa Taifa Leo, Patrick Lang'ate mhariri wa kitengo cha mipango hapa NMG, lakini pia niko nanyi mie Lofty Matambo kwenye mchuma huu. Piga simu mubashara uchangie 0719 038 343 ama 0719 038 517. Kauli yako tunaithamini sana. Kupata misingi ya mdahalo wetu siku ya leo, jameni, ni wahariri hawa. Mko wazima jameni?
Tuko salama, tunashukuru sana.
Wiki imekuwaje?
Kwa salama kabisa, tunashukuru.
Rais amegonga ndipo?
Nafikiri amegonga ndipo kabisa.
Rais amegonga ndipo?
Amefanya alichokuwa anatarajiwa kufanya.
Majenzi wanasema bado.
Ila nafikiri kwamba rais ameanza kusikiliza.
Ameanza kusikiliza.
Ameanza kusikiliza.
Tuisikize hiyo kauli ya rais iwapo kweli amesikiliza.
Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way.
Sadakta, ni kauli yake Rais William Ruto, na moja kwa moja nilichokota pale ni kwamba nimefanya tathmini yangu, nikaangalia utendakazi wao na nikaona kwamba hawatoshi mboga, kwa hivyo ninawang'oa mamlakani moja kwa moja, na akataja zile afisi ambazo zimeponea shoka. Na katika kuzungumza kwake ni kwamba pia ameongeza akasema kwamba ningetaka baadaye tuwe na baraza dogo ambalo halina gharama. Lakini pia itakumbukwa mwanzoni mwa mwaka huu alipozungumzia kwamba mimi katika baraza langu la mawaziri naona kuna watu hapa ambao hawajui kazi, hata mimi najua zaidi kinachoendelea kuliko hao wenyewe, na ndio maana naomba kufungua mdahalo huu. Kauli yake Ruto aliyoitoa katika hotuba hii kabla kuwafuta kazi ina ukweli ndani ama kuna shinikizo ambazo tunaweza kuzijadili hazijajitokeza pale? Tuanze nawe Lang'at, karibu.
Asante sana Lofty. Kwa kweli kile alichofanya rais leo ni kama imekuja kwa kuchelewa, kwa sababu Wakenya wengi wameshinda wakimwambia kwamba baraza lake la mawaziri iko na doa. Kuna wale ambao wamekuwa kwenye ufisadi, kuna wale ambao wameambiwa kwamba wako na kiburi kwa wingi sana, kuna wale ambao wameambiwa hawajui wanachokifanya mwenyewe. Pia rais mwenyewe amesema kuna wale mawaziri ambao wanaonekana ni kama hawajui wanachokifanya.
Kwa hivyo imekuja kwa kuchelewa kwa sababu imekuwa ile shinikizo ya Gen Z na ile maandamano waliofanya, ndio yeye mwenyewe amesema ameanza kufikiria, amesonga nyuma kidogo, akaangalia yale anayofanya na yale anayotaka kufanya, ndivyo akafanya kile alichofanya leo. Kwa hivyo imekuja kuchelewa, lakini nilivyosema mwanzo, amegonga ndipo.
Amegonga ndipo.
Amegonga ndipo.
Amegonga ndipo. Steve, kuna ukweli katika matamshi yake, manake kama hawajui kufanya kazi, hawajui kazi anavyosema, kulikuwa na hatihati tangu kitambo, hata mwenyewe akakiri. Mbona aseme leo? Ama kuna mengine fiche?
Nafikiri kwamba kuna mseto wa yote mawili. Mwanzo kabisa, rais anafahamu kwamba kikosi hiki alichokuwa amezingirwa nacho, kwa kweli tusidanganyane, ni kikosi cha marafiki wake na marafiki wa dhati.
Wa dhati, wakufa kuzikana,
Kile ambacho rais amekifanya kwa namna ya kijanja kabisa ni kwamba ameona hali ilivyo, kivangaito ambacho kimeshuhudiwa katika majuma matatu yaliyopita, akajua nisipotumia fursa hii kusafisha nyumba yangu, basi hapa hata nami pia watanijia. Kwa hivyo rais akaamua, basi kama ni hivyo, mimi naomba nidondoshe hii mizigo nilionayo ili angalau labda nianze kuaminika.
nifike salama ng'ambo ya pili.
Naam, naam, naam. Amepunguza mizigo tu, ilikuwa imeanza kuyumba yumba.
Merikebu ilikuwa inazama. Anavyozungumza Musamali, Fatma, kama nimemsoma, ni kwamba kuna hatua ya uoga. Unaona hii ni hatua ya ujasiri ama ya uoga, kwamba meli isizame, afadhali nipite peke yangu na meli hii, mizigo acha nishushe majini, kama wakati wa anaitwa nani huyu wakati wa Yona mizigo ikatupwa, lakini bado ikabidi pia yeye atupwe
Ikazaa.
Mi kwa upande wangu naona ni hatua ya ujasiri kwa sababu sidhani kama ni uoga.
wala si uoga.
Ingekuwa ni uoga labda angekuwa alishafanya kitambo, kama kweli alikuwa anahisi kwamba ana hiyo fursa ama wamemshiba kabisa, wamemfika kooni. Nafikiri angekuwa alishafanya kitambo, lakini naona ni ujasiri kwa sababu ni vigumu kwake kuchukua hatua kama hii kwa sababu ya kama alivyosema mwenzangu Musamali, hawa ni wandani wake, ni watu waliomsaidia kwenye kampeni. Ukiangalia watu kama Kindiki alikuwa kidogo amteue naibu rais wake, mgombea mwenza wake, unaona.
Naam.
Kwa hivyo imemwea vigumu na labda alihitaji huo msukumo wa mwisho kuona kwamba sasa hakuna atakayenilaumu, hata nyinyi wenzangu jamani, si hata nyinyi mnaona pressure hii ndio hii jamani, hamwezi kunilaumu. Kwa hivyo heri nichukue uamuzi huu msonge nje kidogo, alafu tuone huko mbele itakuwa namna gani. Kwa hivyo naona ilikuwa ujasiri kwake kuchukua hatua kama hii.
Nimedondosha kronolojia ya matukio yale ambayo yalimfanya labda Rais Ruto hadi leo, na kwa kutaja tu kwa haraka, manake baada ya tarehe 18 wakati majenzi walikuwa wameahidi kwamba watafanya maandamano Juni, alijitokeza na kutoa baadhi ya vipengee, lakini hilo halikuwazuia wakaandamana. Akakaa baadaye akatoa taarifa ya kukashifu yaliyofanyika na kuwaita walioingia bungeni na kadhalika kwamba hawa ni wahuni, wahaini. Lakini baadaye tarehe 26 akaamua wacha nisalimu amri. Julai ndio hiyo akasema basi wacha sasa niingiane ndani kwa ndani na upinzani. Akasimama na baba Julai tarehe 8. Hilo likawagutusha pia majenzi hadi leo tarehe 11. Lakini swali kuu Mkenya atajiuliza, Ruto amejipataje hapa pamoja na ujasiri wake? Wengi wamemjua kwamba mimi nikisema nimesema, tunakwenda tunakwenda, amejipataje hapa?
Umefanya vizuri kutoa ile kronolojia ya vile ambavyo kulifanyika kutoka ile maandamano, kutoka yale ambayo yalifanya mwenyewe na yale alifanya leo. Kuna wengi wamelinganisha alichofanya leo na kilichomfikia leo na kile ambacho kilimfikia Rais Mwai Kibaki mwaka 2005, wakati baraza lake karibu nusu ama hata zaidi ya nusu walikuwa wanamwambia hii katiba unayopeleka kwa wananchi sio kizuri, hawakitaki.
Naam. Naam.
Kuna vipengele ambavyo vinafaa kujadiliwa kwanza kabla tuende kwa ile kura ya maoni.
Vipitishwe ya maoni.
Hakusikiza. Ile kura ya maoni ikafika, ikaangushwa chini. Kwa hivyo inafika mahali rais yofaa kujiuliza, ni mimi sikusikiza wale watu ama niliambiwa lakini sikuyatilia maanani walivyokuwa wanasema. Kwa hivyo Rais Kibaki akafutilia mbali ile baraza lake lote la mawaziri, lakini tofauti iliyoko na Rais Kibaki na kile anachofanya Kilichomfikia Rais Ruto ni kwa sababu ni kama haikuwa baraza lake la mawaziri iliyokuwa inamwambia kwamba Wakenya hawapendi yale mambo mengi aliyokuwa anafanya. Inakaa ni Wakenya wamesukuma ile baraza la mawaziri, wamemsukuma yeye mwenyewe, wanamweleza kwamba kile unachofanya mwishowe ikiwa ile mswada wa fedha hatukitaki, tunataka ukibadilishe vile, lakini wanakiona kwamba hakufanya vile. Kwa hivyo kilichomfikia ni kwa sababu labda hakusikiza ama vile alivyosikiza hakutaka kulitekeleza lile ambalo alikuwa anaambiwa.
Labda hakusikiza ama alikuwa na ubepari kwamba mimi sitatekeleza kile ambacho kitafanyika. Na wengi pia watahoji kwa sababu kufikia Ruto hapo ni kwamba pia taifa limefika hapo Musamali, na taifa la Kenya limekuwa mwigo, limekuwa kama kielelezo, sijui kama ni kielelezo hasi ama chanya, lakini Afrika Mashariki natazama Kenya, hata Afrika kwa ujumla, si Nigeria, si nchi za kaskazini mwa bara Afrika na kadhalika,
Naam, naam. Naam, naam. Okay. Naam, naam. Yeah. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
kiasi cha kwamba sasa si wabunge ambao wanaweza kumshinikiza rais. Wengi wanataja kwamba walichofanikiwa kufanya majenzi ndani ya mwezi mmoja kumshinikiza Ruto kufanya haya yote, Raila Odinga hajafikia kwa kipindi cha miaka 10 ya uongozi wa upinzani.
Ya uongozi ni kweli.
Taifa limefikaje hapa kama si Rais Ruto?
Nafikiri mwanzo kabisa tumekuwa na tatizo kubwa ambalo ndicho kiini cha yale ambayo yanafanyika nchini Kenya. Tatizo la demokrasia nchi ya Kenya limekuwa ni kwamba huwa tunaingia katika zoezi la uchaguzi, tunawachagua viongozi, lakini punde baada ya kuwachagua viongozi, hawa viongozi wanaenda kupata mabwana wengine. Iwapo kwa mfano ni rais, rais ndiye anayekuwa bosi, analiteka bunge, bunge inafaa kuwa asasi huru, lakini sasa inaanza kumtumikia rais badala ya kutumikia wananchi.
Naam.
Sasa kwa kipindi kirefu nafikiri kwamba yapo maamuzi, msururu wa maamuzi ambayo yamekuwa yakifanywa na asasi mbalimbali, hasa ule muhimili wa rais na huu muhimili wa bunge. Mengi ya maamuzi ambayo wamekuwa wakiyafanya yamekuwa yakienda kinyume na matakwa ya wananchi. Na wananchi kwa muda mrefu hawajapata kuzungumza kwa pamoja, lakini yaelekea ni kama hiki kizazi kipya cha Gen Zs yaelekea ni kama ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa taifa la Kenya.
Naam.
Ukiwahoji hata wananchi wengi wataungama kwamba hili ambalo linafanyika si jambo la kawaida. Wanasiasa kwa muda mrefu walifaulu kututenganisha kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kabila, kwa misingi ya vyama.
Naam.
Sasa tuna kizazi kipya ambacho hakina kiongozi. Hiki kizazi hakina dini, hakina kabila, hakina tabaka. Nafikiri kwamba hii ni changamoto mpya na haijampata rais pekee. Hata tulipokuwa tunaangazia maandamano, nafikiri kwamba tulitaja hili katika vikao vya awali katika Mduara, kwamba hata polisi wenyewe walishangaa namna ya kukabiliana na kizazi hiki, kwa sababu unakuja katika barabara una mpini, unakutana na kijana ambaye ana bango na ana simu, hana silaha yoyote.
Naam.
Nafikiri kwamba hiki kizazi hiki ndicho ambacho kimezindua rais, akaona nisipowasikiliza hawa vijana ambao kwa kweli hawasemi mambo yao, wanazungumza kwa niaba ya wananchi na umma mpana. Nafikiri hapo ndipo pametokea mapinduzi.
Kwa hivyo unasema kwamba Kenya imefika hapa kutokana na mapinduzi ya vijana, kutokana na rais kutowasikiliza mapema matakwa yao.
Yes. Naam, naam, naam.
Nitakubaliana na Steve, lakini nafikiria mimi niko na mtazamo tofauti kwa sababu mimi nimeshuhudia kutoka mwaka 2022 mwezi Oktoba wabunge wa upinzani wakipiga kelele bungeni wakipinga baraza hili. Kuna hao ambao walikataliwa kabisa 100% wakaenda kuokolewa Naivasha.
Kweli.
Sasa sijui kama haya yote Steve, Fatma na Langat, rais hakuwa anayaona ama alikuwa anajitia hamnazo. Kabla ujibu, tutachukua pumziko fupi, manake pia naambiwa mawaziri wameanza kukiri na wameandika jumbe mbalimbali mitandaoni kwamba nimesalimu amri, nilitumikia taifa kwa amani, kwa wema, lakini bye bye jameni, pia mimi wacha niondoke, maana nimeondolewa, au sio?
Naam, naam.
Manake wanasema ukiona manyoya Jua kaliwa, ashachinjwa na ametolewa manyoya. Tunarudi muda si mrefu kuangazia hizo jumbe za mawaziri na kuona kwa undani hawa mawaziri ambao wamefutwa walikuwa na nini, wasifu wao ulikuwa namna gani hadi kufutwa wote kwa siku moja. Usiende mbali.
Looking at this cabinet in totality, I have my fears we are approving, if we do approve, we are approving a cabinet that is not so competent. We are approving a cabinet that I think the mindset of the appointing authority was not on service delivery. This is not a cabinet that is going to bring economic revolution in this country. This is not a cabinet that is going to have Kenya take off from a middle income economy. This is a cabinet that lacks competence, integrity in many aspects. The president is simply telling us that we give him a cabinet that is not going to function because he's ready to run the entire government system, machinery and structure from State House using advisors.
Sadakta, huyo ni Nabii John Mbadi. Tarehe 26 Oktoba mwaka 2022 akitoa unabii wake kwamba hakuna kitu hapa. Nilivyozungumza, huyu ashaliwa, huyu tuona manyoya tu. Hatujui kama alikuwa ameona nini, lakini kilikuwa kilio cha wengi wa bunge wa upinzani, lakini kulikuwa na mirengo ambayo tayari ilikuwa ishachukua nafasi. Tayari kulikuwa na kilio cha upinzani kwamba Ruto amenunua wabunge wetu, kwa hivyo hatuna nguvu, na ikabidi wakapita wengine. Na kauli yake hii inanipeleka moja kwa moja labda kwenu tuangalie tatizo la Penina Malonza lilikuwa lipi, Fatma Bariki? Manake huyu ni mmoja ambaye aliokolewa Naivasha. Waziri wa Afrika Mashariki, maeneo kame na maendeleo ya kanda.
Naam, Bi Penina, jambo la kwanza alipokuwa anafanyiwa kule kupigwa msasa pale na wabunge, nafikiri hisia za waliokuwa wanatazama, hata jinsi tulikuwa tunaangazia kama wanahabari, ilikuwa kwamba alijitokeza kama hakuwa anafahamu kabisa hiyo wizara ya utalii, ilikuwa ya utalii aliyokuwa ameteuliwa wa kwanza. Kwa hivyo maswali yalianza kuibuka hapa kwamba huyu bibi anafahamu kweli kuhusu mambo ya utalii. Nakumbuka kulikuwa na swala la carbon credits. Aliulizwa swali kuhusu carbon credits na hakufaulu kulijibu kwamba ilikuwa inahusu nini, na tashwishi ilianza kutokea hapo.
Naam.
Watu walianza kushuku wengi waliotolewa kwenye hilo baraza wakati wa kupiga msasa, kwa sababu vilikuwa vikao ambavyo vilikuwa vinaangaziwa moja kwa moja kwenye runinga, kwenye mashirika yote, na ilikuwa rahisi kuelewa kama mtu anayehojiwa kwenye wadhifa fulani ana ufahamu na amebobea ama haikuwa hivyo.
Naam.
Lakini hisia za wengi wakati huo ilikuwa kwamba hizi ni wanaopiga msasa pale bila shaka watapitisha kwa sababu rais labda ataingilia hilo zoezi kwa namna fulani, kwa sababu hawa ni wandani wake ambao ameteua kwa nyadhifa hizo. Kwa hivyo kwa Bi Malonza ilianza kumchongea hapo.
Hapo.
Naam.
Kwa hivyo kivyako yeye waliokuwa wamemkataa kwa mara ya kwanza walikuwa wamegonga ndipo, maana hatimaye rais ni kama amewapatia kidole cha heko, imedhihirika.
Imedhihirika.
Steve, Mithika Linturi alikuwa na shida gani? Sijui wakati wa mahojiano ama ni baadaye.
Mithika Linturi alijipata katika utandu ambao ilikuwa ni vigumu sana kujinasua. Mwanzo kabisa ifahamike kwamba Mbadi na kikosi cha wabunge wanafahamu baadhi ya mawaziri hawa ambao wako katika hili baraza ambao wana historia kwamba walikuwa ni wanasiasa. Kwa hivyo wanawafahamu ndani nje.
Wanasiasa wenzao.
Hilo ni la awali kabisa. Na haukupita muda mrefu tukaanza kuona dosari za hapa na pale, dosari za hapa na pale, lakini zikawa zinafumbwa.
Dosari za Linturi.
Zikawa zinafumbwa. Lakini sasa juzi hili la La sakata ya mbolea ambapo sasa wananchi waliuziwa mchanga badala ya mbolea, hapo sasa hilo likamwanika kabisa kabisa na ikawa vigumu kwake kujinasua.
Ehe. Ikawa vigumu kwake kujinasua.
Naam. Nafikiri kwa ujumla na sehemu kubwa kwa kweli ya kosa lililofanywa na Rais William Ruto, labda tofauti kidogo na mtangulizi wake, ni kule kushawishiwa na rafikize akaamua kuwateua katika baraza la mawaziri badala ya kuwateua watu ambao wamefuzu katika taaluma mbalimbali kama alivyofanya Uhuru Kenyatta.
Naam.
Naam.
Na Langat, labda hatutaweza kuwachambua wote 22 pamoja na mwanasheria mkuu, lakini pia namuona hapa kuna Bi Aisha Jumwa. Bi Aisha alikuwa na tatizo gani hadi leo kumwondoa? Maana angalau angesaza wawili watatu kama alivyomsaza Musalia Mudavadi.
Wanavyosema Gen Z wote walikuwa wanafaa kwenda.
Wote.
Lakini nafikiri kwa Aisha Jumwa, alivyosema Musamali, alikuwa mwanasiasa, wale wenzake walikuwa washamjua. Yule mwenyekiti wa chama cha ODM Mbadi, kitu kingine alichokisema bungeni, aliuliza kwamba yule Bi Jumwa alikuwa aende asimamie wizara ya public service, ya ufanyikazi wa utumishi wa umma wote, na alikuwa anauliza utumishi gani ya umma Aisha Jumwa amefanya, kwa sababu alikuwa mwanasiasa, hakuwa anajulikana mahali ametoka. Lakini hata baada ya kuangalia Aisha Jumwa ni kwa ule ujumla tu, ile baraza lenyewe lote, tulivyosema mapema, walikuwa wale wandani wake, wale wanasiasa. Ilifika hadi mahali Rais Ruto mwenyewe alienda bungeni akawatoa wale ambao walikuwa wamechaguliwa na wananchi, akamtoa Duale pale kiti cha Garissa mbunge, akatoa Murkomen ule senator wa Elgeyo Marakwet, akatoa Soipan ambaye alikuwa ameteuliwa kule Senate kama ameteuliwa, akatoa yule Alice Wahome pale Kandara, na ikabidi Wakenya wameenda uchaguzi mdogo, kwa sababu nafikiri akifanya ule uteuzi, rais alikuwa anatafuta wale wandani wake kabisa waliomwelewa vizuri, waliofanya kampeni naye.
Seneta mteule. Kwa mbunge wa Kandara. Uchaguzi mdogo.
Lakini tofauti ya kufanya kampeni na ile kazi ya baraza la mawaziri ni kwamba wana Gen Z watakwambia hujafanya kazi mzuri, bunge lenyewe litakwambia hapana, hapa umekosea, kwa sababu so ni ule ujumla tu wote walichaguliwa kama wandani, kafika pale kazi ikakuwa tofauti na ma-Gen Z sasa wamewaambia.
Kawa sasa ni kazi ya kirafiki labda na maslahi eh? Umetaja kweli Kipchumba Murkomen, Soipan Tuya na Alice Wahome kwamba hawa walikuwa ni wanasiasa ambao wameokotwa moja kwa moja wakionekana wakiwa bado wanahudumu. Tatizo la Moses Kuria lilikuwa nini? Tatizo la Alfred Mutua lilikuwa nini? Namuona pia Profesa Kithure Kindiki. Shida ya hawa ilikuwa nini, Fatma? Mbona mwacheka jamani nikitaja waliokuwa mawaziri wetu?
Kwanza tukianza na Moses Kuria, Moses Kuria tatizo lake lilikuwa kudhibiti anachosema. Alijipata matatani muda mara nyingi, si kwa wanahabari peke yake, hata kwa makundi mengine tofauti. Nakumbuka kulikuwa na yule afisa wa Amerika ambaye alipokuja alikuwa ziarani na akakataa duru ambazo tulikuwa nazo, alikataa huyo waziri kushiriki kwenye kikao ambacho alikuwa anashiriki, kwa sababu alikuwa ametoa matamshi ambayo yalikaa kama yanakandamiza jinsia, yalikuwa ya kibaguzi kwa namna fulani.
Naam.
Kwa hivyo ni matamshi na jinsi alivyokuwa akijibeba haikuwa inaonyesha ile hadhi ambayo inatarajiwa kwa mtu aliye na wadhifa kama waziri. Kwa hivyo mwingine uliyemtaja labda.
Mwingine tumetaja Alfred Mutua ambaye alikuja na ujuzi wake wa masuala ya filamu na uhusiano mwema, akapatiwa wizara hii ya utalii na wanyamapori. Huyu hakuwa amegonga ndipo rais?
Hakuridhisha. Ndio maana kama alivyosema Langat, ndio maana hakusazwa kwa sababu hakuonekana kama anapeleka mbele majukumu, I mean, Hiyo wizara, yani anaikweza, kuikweza, kuipeleka kutoka kiwango fulani mpaka kingine.
Hadi chengine. Aha.
Ilionekana hata yupo yupo tu, labda kukiwa na kikao na wanahabari aende azungumze, kukiwa na kinachotendeka kule kwenye mbuga za wanyamapori aonekane kule apige picha, unaona.
Aha. Naam.
Kwa hivyo haikuonekana kama anaongeza thamani kwenye wizara kama hiyo.
Wizara yake maanake ni mzuri sana kwa uhusiano mwema, kwa hivyo hatujui atafanya nini.
Naam.
Tutakuja kuangalia swali la nini baadaye, maanake kuna watu wanasema shinikizo hili je, limetoka kwa hawa mawaziri kutojua kufanya kazi vyema, utendakazi wao sholabela, ama ni msukumo wa Gen Z, ama ni msukumo fiche wa upinzani? Maana tumeanza kuona ukuruba kati ya rais na mzee wa kazi Raila Odinga, na hatujui kama kuna baadhi ya mawaziri watatoka upande wake aseme chukua mmoja, wawili, watatu. Haya tutajadili baadaye, lakini kwa sasa naambiwa kuna mpiga simu anajulikana kama Matete kutoka Kaberia Satellite hapa Nairobi. Hujambo Matete,
Nakusikiza, nakupata.
wanipata vyema?
Mi niko hapa Kabiria Satellite.
Naam.
Kwa upande wangu, rais tunampongeza tu, lakini haitasaidia chochote.
Ehe.
Sasa wale atateua ni wale watu wa siasa, wale wamekaa hapo miaka mingi. Sasa kama hawa Murkomen ni watu wamekaa siasa miaka mingi, hao ndio wezi wakubwa. Kama atateua mawaziri wapya, ateue sura zile hatujaona, watu wale wamesoma, wako na ujuzi, wako na ustadi, wanaelewa kazi. Sasa ukichukua mtu amesoma mambo ya tourism, unampea mambo ya agriculture, sifanani, asiendani. Alafu tena wa sasa zile nyangumi kubwa kubwa ni MP wote watolewe, hao ndio wezi wakubwa, wangeanza na hiyo tukipanda juu.
Wabunge watolewe.
Sasa hii muti wamepanda kuanzia juu, badala waanzie chini.
Aha, safi. Asante sana Matete, ujumbe wako tumeupata.
Ngazi unapanda kuanzia.
Wacha tumchukue Brenda.
Asante.
Brenda, uko wapi Brenda? Karibu kwenye mduara.
Hello.
Naam Brenda, hujambo?
Sijambo.
Masalheri,
Alheri, labda wewe.
karibu sana.
Asante.
Naam, mchango wako Brenda?
Mchango wangu nilikuwa naona kuwa hii generation ya Z imemsukuma rais sana kwa ukuta.
Naam. Naam.
Sasa venye rais amewafuta mawaziri wake wote, kisha rais atabaki peke yake hivi na hakuna baraza litamsupport. Alafu baadaye jinsi watasema rais ajiuzulu. Sasa tutakuwa tunaenda wapi kama taifa?
Ehe.
Kwa hivyo wazo langu ni kuwa mawaziri wachache ambao wenye hawafanyi kazi kama CS wa education, huyu anaitwanga aje, Magoha, si Magoha,
Machogu Ezekiel.
Machogu.
Unasema hafanyi kazi huyo?
Machogu hafanyi kazi, ende nyumbani.
Ehe.
Murkomen na Nakhumicha.
Kwa hivyo unatoa orodha yako Brenda. Ehe.
Machogu aende nyumbani, Murkomen aende nyumbani,
Washaenda tayari.
Nakhumicha aende nyumbani.
Wacha tuchukue break kidogo Brenda. Hao ni wataja wote wako nyumbani sasa tunavyozungumza.
Kindiki arudi na wengine wenye wanafanya kazi.
Oh, wataka wengine warudi. Nani na nani warudi?
Kindiki anafanya kazi, anaweza rudi.
Ehe.
Ohalo,
Owalo Eliud. Ehe.
Duale
Wa mawasiliano, Duale wa ulinzi arudi.
na marudi.
Kwa kazi aliyofanya wakati wa maandamano.
Areshuffle tu cabinet, areshuffle cabinet, wenye wafanyi kazi waende nyumbani bure, atajipata pabaya.
Asante sana. Tupumzike kidogo, tukirudi tutasoma zile jumbe za wale ambao wamewataja. Washaandika tayari kwamba tumeondoka, lakini anasema namsifia Aden Duale kwa agizo alilotoa la kuleta jeshi kushika doria mijini wakati wa maandamano. Anataka arudi. Usiende mbali, tarudi, mduara unaendelea.
Huyu Mudavadi mwenyewe hatujui anafanya kazi gani, sisi twamuona tu pale akisimama na yeye.
Kwa hivyo kama yeye ndiye apata ile pesa mingi, wale wa pesa nyingi ndio ameacha, ametoa wale wa pesa kidogo.
Step 1, Ruto inamaanisha iko 3 letters. Ruto must go. Those are 3. Now step 1 ilikuwa bill, simenda. Step 2 ilikuwa cabinet, simenda. Sasa step 3 ni nani? Go, Ruto. Si hiyo ni tatu.
But I wonder mbona hakuanza na Musalia. Musalia alikuwa wa kwanza kuenda nyumbani because amekuwa hapo for a very long time without doing anything. We are only telling the president that when he chooses another cabinet, competence, nobody with a whiff of corruption.
Uamuzi wa rais ni bora kabisa, tunafurahia kwa sababu tulimchagua ili atuelekeze vizuri, atuongoze vizuri.
Yeye shida yake ni moja, ame trust a few people but kwa ground watu wanaumia. Vile amefanya hivyo ni vyema sana. Sasa unaona kama sisi sasa tunataka tu pesa, kitu ya muhimu sana, tunataka pesa iweze kufika chini kwa kila mtu.
Mimi nashukuru vile amefanya kwa sababu ilikuwa long overdue, na achague watu wenye wanasikia chenye naenda kufanya, si aweke vitu kwa holela holela. Mtu amesoma historia, amesoma CRE na anawekwa kwa roads.
He should hire ministers across the country, across all the tribes, on the basis of competence.
Sisi kama ma Gen Z tujaridhika, na tarehe 16 bado tutamsukuma tena zaidi, awatoe wote, aanze kuchagua watu upya from the ground. Maanake shule pia tumeenda, sisi tukienda kuapply hizo kazi hatupewi.
Shida si wale ambao wameachishwa kazi, shida ni wale ambao watachukua jukumu hilo, na ahakikishe sekta muhimu kama elimu, afya na usalama wa ndani, ahakikishe kwamba wale ambao watapewa jukumu hilo si wale watapewa jukumu hilo kwa nyenzo za kisiasa, bali wapewe kwa sababu wana uwezo na wana they have experience na wako na understanding of what they are doing.
Sadakta, washazungumza Wakenya, wanasema shida si waliofutwa, shida itakuwa watakaoteuliwa na kuletwa. Na nafikiri nitaongezea kabla ya kuleta jopo langu hapa kuendelea. Kuna Bet Kipkirui kutoka Nyeri anasema mawaziri wasirudi hata mmoja, tofauti na alivyosema Brenda kutoka Gilgil. Lakini anasema angeruhusu upinzani kwa maana Azimio upewe nafasi kuteua angalau mawaziri wawili, lakini wawe wote ni maGen Z. Huyu ni Kipkirui Bet kutoka Nyeri. Alafu namuona mwingine huyu ni Kelvin Kipkorir kutoka Tirio. Tirio ni wapi jameni? Bonde la Ufa. Anasema kwamba mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Ruto tafakari. Mimi naitwa Kelvin kutoka huko Tirio. Alafu kuna mwingine hapa pia namsoma, huyu anaitwa Richard Kiti Mwachiru kutoka Denmark, anatazama mtandaoni. Anasema hatua ambayo anafaa kufuata Rais Ruto ni kuwashika wale maaskari wote, maafisa wa polisi wote ambao waliua Musalia Mudavadi aende nyumbani, alafu apambane na wale ambao walipatikana wakiwa na makosa ya ufisadi, atafute mali zao zote za hapa Kenya na nje azifungie, alafu zote zitafute ziregeshwe kwa umma. Hapo watakubaliana naye. Ni ujumbe mzito kutoka kwa Richard Kiti Mwachiru kutoka Denmark, au sio? Kabla kuja kwenu, kuna jumbe ambazo zimetoka tayari kutoka kwa hawa mawaziri ambao wanatetewa na baadhi ya Wakenya, lakini wenyewe wanasema tumeondoka, tumesalimu amri. Mwelekezi wangu, tuko na ujumbe kutoka kwa waziri yupi na yupi. Huyu ni Aden Duale ambaye ni waziri, alikuwa waziri wa ulinzi. Anasema ningependa kwa moyo wangu, kutoka kilindi cha moyo wangu kumwambia Rais William Ruto kwamba nashukuru kwa kazi aliyonipatia kufanya kazi katika wizara hii ya ulinzi Kenya, lakini kwa sasa nasema asante sana vile vile kwa Kenya Kwanza na usimamizi wote. Ashasalimu amri na kusema Allah atabaki kuwa bora zaidi. Amezungumzia kuhusu Kurani pale aya 8 kifungu cha 30. Aisha Juma ambaye alikuwa ni waziri huyu wa utamaduni, jinsia na Turathi za kitaifa. Anasema ilikuwa fahari yangu kubwa sana na heshima kuwa waziri wa wizara hii, lakini kwa sasa nasema asante sana kwa watu wangu wote. Namshukuru sana Rais William Ruto kwa nafasi hii na namtakia mema. Waziri Aisha Jumwa. Mwingine ni Waziri Soipan Tuya, maswala ya misitu na mazingira. Anasema chochote ambacho kinatoa nafasi kwa wema wa taifa basi kina wakati wake, na anasema kwamba ningependa kumshukuru sana Rais William Ruto kwa kuweza kunipatia nafasi hii ya haiba ya juu kuweza kulitumikia taifa katika wizara hii ya mazingira na misitu. Jameni, kwa miezi ile 21 iliyopita nasema asante. Kuna Florence Bore ambaye anasema nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuwatumikia Wakenya. Shukrani zangu za dhati na kuu zaidi zinamwendea Rais William Ruto, amemwita daktari, kwa kuweza kunikuza na kunipatia nafasi hii ya kufanya kazi katika wizara hii ya leba na maswala ya kijamii. Umekuwa muda mzuri sana na heshima. Mwenyezi Mungu na taifa hili libaki kwa kuu zaidi. Ya mwisho kabisa ni ya Waziri Simon Kiprono Chelugui ambaye anasema ningependa vile vile kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu kwa Rais William Ruto ambaye alionyesha kuniamini kwa hali ya juu zaidi na kuwa na imani nami kwa kunipatia nafasi hii na kazi hii ya kuweza kulitumikia taifa na wananchi wote katika wizara hii ya ushirikiano pamoja na biashara ndogo ndogo za wastani na kubwa. Na nasema asante sana kwa rais na taifa lote la Kenya, haswa kutoka kilindi cha moyo wangu. Huyo ni Waziri Chelugui akitoa taarifa yake hiyo moja kwa moja nikijaribu kuzifasiri mkuku mkuku. Naam. Haya, washazungumza jamini, lakini pia kunayo ya kuzungumza jopo langu hili. Naam, nafikiri sasa hapa ilipofika Wakenya wamezungumza, mawaziri wamesema, waliokuwa wakiwasaili na kuwafanyia mahojiano bungeni wamezungumza. Twende wapi Musamali? Maana lazima tuteue watu.
Mwanzo Lofty, naomba kufungua awamu hii kwa kusema kwamba Mswahili anasema kwamba wapiganao ndio wapatanao.
Naam.
Tumekuwa na majuma matatu ya mikiki mikiki nchini. Bila shaka mchakato huu umeongozwa na vijana wa kizazi kipya almaarufu Gen Zs. Na umefika wakati kumekuwa na miito kuanzia juma lililopita, mwanzo kabisa la mazungumzo ya maridhiano ili tupatane kama taifa kusuluhisha matatizo tulionayo.
Naam.
Na Rais Mgala muue na haki umpe.
Naam.
Tangu shinikizo hizi zilipoanza, zipo hatua alizozichukua. Mwanzo kabisa alitupilia mbali ule mswada wa fedha. Baadaye akatangaza mabadiliko mengi yaliyofuatia, kama vile kwa mfano kufutilia mbali bajeti za wake wa rais na naibu wake. Sasa yamefuata haya ya kufurusha baraza zima la mawaziri.
Naam.
Nafikiri kwamba licha ya kwamba zipo shinikizo, pressure kutoka kwa vijana kwamba wanataka kuona mabadiliko zaidi, na kwa kweli ameahidi kwamba atayafanya katika muda usio mrefu. Upo wakati wa kuweka sasa tofauti zetu kando na kuangalia suluhu bora ni gani.
Naam.
Mwanzo inapendeza kwamba anazingatia wazo la kuhakikisha kwamba atashauriana na watu wengi sana katika kufanya uteuzi mpya wa baraza jipya, japo kuna mtihani pale. Iwapo atawarejesha wanasiasa, basi vijana huenda wakarudi barabarani.
Naam.
Nafikiri kwamba bora ateue mawaziri ambao ni wataalam wa nyanja mbalimbali walio na Uhuru Kenyatta.
Alivyofanya Rais aliyeondoka Uhuru Kenyatta kipindi chake cha kwanza, baadaye akalitia tembo maji.
Na changamoto nyingine ambayo anafaa kukabiliana nayo ni ufisadi. Hilo ni donda sugu katika taifa la Kenya.
Naam.
Shida kubwa ambayo Rais William Ruto labda amejipata kwayo ni kwamba kwa kipindi kirefu amekuwa ni mtu wa kusema sana na hafanyi. Na hapo ndipo ambapo vijana walikerwa, wakamwambia kwamba sisi hatutaki mazungumzo tena, tunataka kuona hatua. Kwa hivyo hatua za namna kama hii ya leo zitatuliza nyoyo za wengi wa wakosoaji.
Aha. Wengi. Aha.
Naam.
Unamuunga mkono Steve?
Namuunga mkono. Haikuwa jambo rahisi kwa rais kuchukua hatua kama hiyo, Kwa sababu kwa viongozi na si hapa Kenya tu, viongozi kwa jumla huwa vigumu kusalimu amri, haswa kwa jambo ambalo linasukumwa na watu ambao unaweza ita ni hadhira, kwa sababu inamaanisha ni nini kingine ambacho pia watakusukuma, alafu orodha hautaweza kuimaliza.
Ni kweli.
Kwa hivyo nafikiri amechukulia hiyo changamoto kwa njia nzuri, na ndio maana ameamua kuchukua uamuzi kama huo. Tukienda mbele kwa uteuzi atakaofanya ama anaotarajiwa kufanya, watakaoteuliwa sasa wameona kwamba matarajio yako pale juu. Vile vigezo ambavyo watawekewa wakae wakijua kwamba ni vikubwa mno, na hakutakuwa na nafasi yoyote ya utepetevu, hakutakuwa na nafasi yoyote ya kujilegeza ama ya kujibeba hivi tu. Itakuwa ni lazima uwe umejiamini na unaelewa kabisa unachoenda kufanya pale. Kwa hivyo changamoto mimi nayotoa ni watakaopata uteuzi kama huo wajiandae kwa utumishi wa umma ule wa kikamilifu ambao unajali maslahi ya kila Mkenya ambaye anategemea serikali yake imhudumie, kwa sababu imepewa jukumu hilo la kikatiba kupitia njia ya kidemokrasia. Kwa hivyo changamoto sasa itakuwa kwao.
Aha. Kwenda mbele manake ndo swala ambalo ameligusia Fatma, na awali kabla ya kwenda mapumzikoni nimegusia kwamba kuna mimi kwa tathmini yangu nimeangalia kwa jicho la uhariri na nikaona iwapo ni kufanya taarifa tatu kuu kuhusiana na kilichojiri. Ni kwanza ni shinikizo la Gen Z, la pili shinikizo la utendakazi kwa umma, hawa jamaa wameshindwa wapi? Ndio tumejaribu kuwachambua kwa uchache, lakini hilo pia anasema amelizingatia rais. Na la tatu ni yaliyoonekana, kuna ithibati kadhaa wa kadhaa ambazo zimeonekana, ukuruba wake unaanza kurudi kati yake na kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, kukawa na fununu za salamu za heri. Wewe unaona shinikizo kuu sana limetoka wapi? Na je, hili litakuwa na tathmini gani na mwingiliano gani katika kuteua baraza jipya Langat?
Mimi naona kwamba shinikizo kuu limetoka kwa Wakenya wenyewe.
Naam.
Wale vijana wa Gen Z, lakini Wakenya wenyewe wengi ambao walikuwa wanasema wanakubaliana na vile vijana walikuwa wanasema. Imetoka pia kwa itifaki mbalimbali tu, watu mbalimbali. Ile wanachama wa sheria wenyewe wamesema hiki kibaya, kile kinafaa kubadilishwa. Kwa hivyo shinikizo imetoka kwa Wakenya wote. Lakini kile kingine ambacho kimefanyika ambacho Steve ameiguzia ni ule shida ulioko kwa ile baraza la mawaziri ambao amelivunjilia leo ya kule ya ubabe, ya kuonyesha mali pale, wako kiburi, vile viatu wanavyovinunua vya bei ghali, wanakwenda kwa harambee pale na magunia ya pesa, kwa sababu so kuna yale mengine ambao wamefanya wenyewe, walioelezewa na Gen Z, walioelezewa na Wakenya wengine, imewakera watu wengi sana. Kwa hivyo kwenda mbele, Rais Ruto yofaa kuzingatia hiyo kwanza, alafu kisha aende ujuzi, ule ujuzi tu watu waelewe kile ambacho wanakifanya, ule utaalamu wa kuelewa kile wanachofanya. Na kisha baadaye alivyosema leo mwenyewe kwamba atafanya mazungumzo ya kipana sana, afanye mazungumzo ya kipana aelewe Wakenya wanataka mawaziri aina gani.
Naam. Lakini Wakenya tayari walikataa jopo lake, ile jopo kazi, na wakamkumbusha kwamba kuna kipengee cha katiba cha 226 kama sijakosea, ambacho kinazungumzia kazi ya mhasibu mkuu wa serikali, kwa mfano kama kule kutathmini madeni na kadhalika.
Walikataa kabisa. Ndio ndivyo
Wakasema hata wanasheria, chama cha wanasheria walisema hatutaki.
hatukuingii pale.
Atakaa na kina nani? Maanake majenzi wanasema wewe unajua tunachotaka, achana na mambo ya majopo. Swali, je, kukiwa na mwingiliano wa kisiasa na tuone mawaziri wawili watatu kutoka mrengo wa Azimio, atakuwa amegonga ndipo kwamba amelainisha, kusawazisha, kuleta urari?
Mimi nafikiri kutoka wiki hii walivyokutana na Mheshimiwa Raila Odinga wakatangaza kwamba kutakuwa na yale mazungumzo wiki ijayo kutoka Jumatatu hadi Jumamosi. Kumekuwa na zile nukuu tu, fununu tu kwamba Azimio huenda wakaingia serikali, kuna uwezekano wa serikali ya mseto, lakini kile Wakenya wanamwambia ni kwamba serikali yoyote utakayoitengeneza, baraza lolote utakaloliunda, lazima izingatie vile tumekuambia, na washamweleza tayari.
Fununu fununu. Naam. Safi. Aha. Kabla kumalizia Steve, kuna maswali mengi yanaulizwa kuhusiana na afisi ya waziri mwandamizi na msimamizi wa masuala ya nje Musalia Mudavadi, ambao kwa mara ya kwanza ama awalini tayari ilikuwa na dukuduku na fununu nyingi kwamba mwanzo haifai kwa pale, lakini jiwe lililokataliwa na washi ndo limekuwa jiwe la pembeni, yeye ndo kaponea.
Naam. Naam. Naam, naam, naam. Naam.
Ni kipi kilichojiri hapa?
Nafikiri kwamba tusisahau kwamba William Ruto ni mwanasiasa na yeye kuingia mamlakani alisaidiwa na watu wengi tu.
Naam,
Kwa hivyo Musalia Mudavadi alikuwa na mchango mkubwa sana katika kuhama kutoka katika ule upinzani wa Azimio na kuja katika mrengo wa Kenya Kwanza, ndio ambao ulifanya mabadiliko makubwa yaliyomwezesha rais kuingia mamlakani. Itakumbuka kwamba Rais William Ruto kwa mujibu wa takwimu za kura za uchaguzi uliopita alimpiku Raila Odinga kwa kura chache tu. Kwa hivyo hizo chache zilizo kama 200,000.
kama 200,000 hivi.
Kwa hivyo hizo chache ambazo alimpiku nazo Raila Odinga labda zilizoka kwa ma-DVD.
Naam,
Sasa hawezi kumdondosha kwa wepesi.
hawezi kumdondosha.
Hawezi, hawezi.
Nafikiri kwa tathmini yake Steve nitakubaliana naye, na mimi nahisi naona kwamba kuna uwezekano kwamba wakati atakuwa anateua mawaziri ataondoa nafasi ya waziri mkuu na ampatie nafasi nyingine Musalia Mudavadi, bora asiondoke, maana atakuwa anatunza kapu lake la magharibi mwa Kenya.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo nafasi hiyo huenda isiwe, lakini Mudavadi aendelee kuokoka, na ndio maana yeye na Wetangula ni kama wataishi milele katika serikali hii ya Kenya Kwanza.
Aendelee kuwepo, naam. Waende popote.
Fatma, swali jingine pia laulizwa, manake nyinyi tuliandika taarifa na nafikiria pia katika kichwa cha gazeti letu la Daily Nation, kama sijakosea, kiligusia na taarifa moja kuhusiana na msukosuko kati ya Rais William Ruto, Standard pia niliona Rais William Ruto na Justin Muturi ambaye ndiye mwanasheria mkuu na mshauri wake, kwamba hajakuwa akimshauri vyema, anajua kinachoendelea lakini amenyamaza kunani.
Naam. Naam.
Aliliona Muturi hili kwamba atang'olewa, si kwamba hajui kufanya kazi, lakini hawaelewani.
Naam, hiyo taarifa ya mwanasheria mkuu ambaye ashaondolewa, ambayo imetokea kwenye baadhi ya vyombo vya habari, ingawa amekuja kuikana baadaye, nadhani ilimletea shinikizo fulani. Lakini kinachojitokeza na haswa kwa jinsi baadhi ya maamuzi ambayo rais anachukua yanakataliwa kotini, yanakataliwa na hata baadhi ya watu ambao anawateua pia wanakataa nyadhifa hizo. Inaonyesha kama kwamba labda hajakuwa akiulizwa maoni yake kikamilifu.
Hajakuwa akiulizwa ama hajakuwa akitoa maamuzi yanayofaa. Lipi lipi?
Kote kote, inaweza kote kokote.
Inaweza kuwa inakaa kote kote kwa sababu kama haujaulizwa pia huwezi pia
Kusaidia.
kwa hivyo inahitaji huo ushirikiano wa pande zote kwamba huyu aliyekuajiri ama anakuamini kwamba una uwezo huo, ndio maana anakuja kwako kukutisha ushauri.
Naam.
Na pia wewe kama unapompa ushauri una imani kwamba atautumia ushauri kwa sababu anaamini kwamba una uwezo wa kutoa ushauri mzuri. Kwa hivyo ni upande mbili, ni kote kote. Huo uhusiano huo kama ulidorora wakati wa kipindi hicho cha ya.
Wakati wa kipindi kile, manake pia utakumbuka Langat kwamba taarifa iliibuka ya mwanawe Justin Muturi kwamba ametiwa mbaroni kwa tuhuma za kufadhili maandamano, na sidhani kama kwa mtu wa haiba yake mwanawe angekamatwa, labda kungekuwa na njia zingine mwafaka za kuweza kusuluhisha hilo.
Tekwa nyara. Kweli.
Ilijitokeza wakati wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati mwanawe alikamatwa akisemekana kwamba wako na bunduki na wanafanya vitendo ambavyo haviendani, ili ni kumdhalilisha. Manake Waswahili wanasema ukitaka kumshika mwenye umbwa piga umbwa, ukimpiga umbwa mwenye umbwa atajitokeza. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Tumekuwa na Patrick Langat ambaye ni mhariri wa mipango NMG. Asante sana Langat kwa kufika. Fatma Bariki pia ni mhariri wa masuala dijitali pale Taifa Leo, na kuna Steve Musamali ambaye ni mhariri mwenye tajriba kuu sana ya Kiswahili na masuala ibuka pale Taifa Leo.
Kama kawaida, hatukuachi hivi hivi, twakuacha na msemo wa siku. Msemo wa siku leo unasemaje jameni? Pate kitu cha kuendea nyumbani hapo ulipo. Kama si kizuri usikifanye, na kama si kweli basi usiseme. Fatma, tafsiri yako.
Itamwendea Mheshimiwa Rais.
Ehe, kwani alifanyaje? Alisema nini? Wasemaje?
Itendee wale wa mawaziri ambao wameondolewa kwamba wamefanya mambo mingi ambayo hawakuwa wanafaa kufanya, wameyasema ambayo hawakuwa wanafaa kuyasema kwa muda mrefu.
Ehe. Ehe, Musamali,
Ufahamu wangu ni kwamba matendo hukidhi haja.
matendo kama hutafanya usiseme.
Kama hutofanya usiseme. Usiseme na.
Na mimi nasema siku zote ada ya mja hunena, lakini muungwana ni kitendo. Naitwa Lofty Matambo, asante kwa kutazama.